Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tunaenda kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Mwijaku pamoja na Hamisa Mobetto. Mwijaku tunafahamu siku zote huwa anadai kwamba Hamisa ni dada yake. Wapo ni dada yake, anamsupport kwa kila kitu, mziki, nini, hata mambo ya posa. Ukitaka kwenda kuchumbia au kwenda kutoa posa kwa Mama Mobetto, basi utamkuta Mwijaku ndo atakayepokea posa na kuangalia nani anayekuja kumchumbia dada yake, vitu kama vile. Kwa hiyo dada mtu bana, tunavyofahamu mpaka sasa bado yuko nchini Nigeria. Hatujajua ameenda kufanya shughuli gani kabisa, aidha ni mziki au ni kuna wengine wanasema kama movie, wengine wanasema mziki, mambo ya fashion model, vitu kama vile hatujui, lakini tunamuona yupo tu, yupo anakuwa na post na wasanii tofauti tofauti nchini Nigeria. Tumeweza kumuona juzi alikuwa na Korede Bello, akaja jana akapost akiwa na kina P Square, Peter P Square, yule mmoja. Kwa hiyo unaona kabisa ni mdada ambaye anatafuta connection kwa nguvu zote. Mwijaku yeye amekuja kupost picha moja hapa akiwa amelala, yupo na mke wake, na baadaye akaandika ujumbe unasema kwamba familia yenye furaha haihitaji baba mwenye upendo na anayejali, na yeye wakati mwingine kuwa kama mama. Kwamba familia yenye furaha inahitaji baba mwenye upendo na anayejali, na yeye wakati mwingine kuwa kama mama. Akasema kwamba me and my lovely wife, the greatest gift I ever had came from God. I call her Malkia wa nguvu. Afu akamtagi pale mke wake. Sasa Hamisa Mobetto hapa ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuja comment, anakuja kusema kwamba jamani, afu akaweka emoji fulani ya love. Na baada ya kufanya hivyo, Mwijaku akaja kumwambia kwamba Hamisa Mobetto, nasubiria show yetu, usije jisaulisha huko. Nakupenda sana. Anasema kwamba I see new collab, new hit song, kwamba anasubiria show. Kwa hiyo manake Mwijaku anaweza kuwa ametusanua kwamba huko Nigeria Hamisa pia ameenda kupiga show. Kwa hiyo anasubiri show ambayo ataipiga huko Nigeria pamoja na collab ambazo anaenda kuzifanya kwa Nigeria. Kwa hiyo anamwambia kwamba usijisaulishe Hamisa Mobetto, nasubiria show na afu pia nasubiri new collab kutoka kwa wasanii wa nchini Nigeria. Huyu hapa akaja kusema kwamba Misa wetu tunakupenda sana. Huyu anasema kwamba tunakupenda pia Hamisa. Unasema kwamba Mwijaku kameramani bado anakufuata mpaka huko kote muda huu jamani. Huyu anasema kwamba Hamisa Mobetto mwambie jamani. Huyu anasema kwamba huyu anasemaje huyu? Anasema kwamba Hamisa Mobetto, na wewe mama uwe unamshauri mwenzako awe anaacha mambo ya kijinga. Ingekuwa ni Diamond anaposti hizo picha za ndani na mke wake, huyo jamaa angeongea sana mambo ya kipuzi, na asijisaulishe kama huyo mtu wake tunamsoma sana huko kwetu Burundi, wakati anamtapika sisi huku tunamloa. Mwambie nimpe ujumbe wake kwamba Mwijaku anashauriwa, kwamba Hamisa Mobetto amshauri Mwijaku kuwa anapiga picha za kuwa za kitandani wamelala na mke wake sio vizuri. Anasema angekuwa ni Diamond hapo Mwijaku angeongea sana mambo ya kipuzi vitu kama vile. Kwa hiyo Hamisa, unaambiwa umshauri kaka yako, hizo picha watu hawazipendi. Unasema kwamba Mwijaku una akili za kipuzi. Unasema kwamba unapiga picha za kitandani kumuonyesha nani sasa ambaye hana kwake. Unasema kwamba mashallah, mapenzi bora muhimu sana, kama hayo yanadumu inshallah daima yawe kama hivyo inshallah ya Rabbi. Wanasema kwamba sawa, sawa mama Mwijaku. Wanasema kwamba bora usingeposti, kumbe chumba kibaya hivyo, rangi ya pazia baya kujishai. Wanasema kwamba ulioa mke wa pili yuko wapi, au ilikuwa ni kiki tu Mwijaku? Wanasema kwamba ageuke tu kuwa neema, ila wewe na kuonaga kama hauna zote Mwijaku. Anasema kwamba kumekucha, komesha Mwijaku, nawapenda sana, Mungu aitunze penzi lenu mdumu wewe. Anasema kwamba Hamisa, tunakungoja huku nyumbani Tanzania na kolabo, tunakungoja huku nyumbani Tanzania na kolabo za kutosha huko Nigeria. Unasema kwamba Mwijaku, endelea na mambo yako, mbona kama kashika kiberiti huyu anataka kukuchoma nini? Anasema kwamba tabia ni tabia tu, mkao gani huo kutuonyesha sisi mtandaoni Mwijaku, wakati wewe unajifanya kila siku ni mshauri wa mahusiano ya watu na maisha ya watu. Wanasema kwamba African Giant, wanasema kwamba mzee baba hakuumizi kitambi hicho kwani? Wanasema kwamba eti aliyewapiga hivyo picha ni nani au ni Baba Levo? Wanasema kwamba usije piga picha hapo. Wanasema kwamba amekalia Hawa watu wana mambo kwamba amekalia nini tuelewi. Huyu anasema kwamba Hamisa, endelea kupambana, usikate tamaa, ufike mbali zaidi, maana mziki unalipa. Ya, ndio maana hata yeye pia ameamua kufunga safari kutoka Tanzania, ameamua kwenda Nigeria kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa sababu ni mwendo wa kazi, hamna sisi kulala. Unajua siku hizi dunia imebadilika sana. Unajua zamani mwanamke kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine kutafuta kazi, yani kufanikisha malengo yake kwaga ni wachache sana. Lakini sasa hivi mtu anatoka Tanzania anaenda nchi nyingine kutafuta tu chochote aweze kufanikisha malengo yake. Huyo ndio tunasema uwajibikaji na upambanaji. Siku hizi wanawake tena hawana kulala, wanafanya kazi sana. Wanasema kwamba wewe ulichomfanyaga, Mwijaku anakaa sana. Wanasema kwamba kuwahi kurekodi wewe. Wanasema kwamba okay, wewe ongea sana, ngoja ipo siku utatulia. Sema kakalia nini hiyo jamani? As the most beautiful woman on the earth, ni mke wa Mwijaku. Anasema kwamba unafanya extinguisher hapo karibu DC, hawa viumbe wana roho kavu sana. Anasema kwamba kwa huduma ni cheki. Anasema kwamba unajua kama Menina kafiwa, jamani. Wanamwambia Mwijaku kama Menina kafiwa na mume wake. Huyo anasema kwamba huna maadili wewe, upo na mkeo ukavaa suruali na una ripi la kuongea wewe kama mshauri wa Insta. Kila siku andama mahusiano ya watu, kumbe mwenyewe akili ovyo. Wanasema kwamba Rayvanny ni mtoto kwako. Akimkumbatia mwenzake unakimbilia kulia kwenye kamera. Sasa nikuulize, picha za Vanny Boy anazoposti yeye na Paula na ya kwako, ipi ambayo inastahili katika jamii? Huyu anasema kwamba ila Mwijaku mkeo ni mzuri sana. Huyu anasema kwamba kesho bado haijaisha, rekodi tena serikali ikupe maelekezo. Nasema kwamba Zuzu, wewe kama Zuzu tumeshakuchoka na mambo yako Mwijaku, achana na sisi. Mkasiriko. Amesema kwamba Mwijaku amka wewe, mwanamke anakucheat huyo, achana naye. Baba Levo chawa, wewe huna pesa. Sasa hapa si anaandika na wachanganya wote Baba Levo, Mwijaku. Wanasema kwamba unamfundisha nini mwanao kuposti picha kama hizo mtandaoni, wakati jana uliweza kusema kwamba kuna picha ambazo zinatakiwa zipostiwe mtandaoni na zingine zisipostiwe. Sasa unaposti picha kama hiyo, mwanamke wako yuko hapo, ili iweje? Unasema kwamba mimi nilidhani umeshika dini, kumbe bado kabisa. Mke wako anavaa mawigi, anavaa vitu vya ovyo ovyo, anabaki kichwa wazi. Wapi na wapi, Muislamu na mawigi wapi na wapi? Okay. Wanasema kwamba ndo maana mnavaliana nguo wewe na mke wako, maana akili mnafanana Mwijaku. Hizo ni baadhi ya comments kwenye posti ya Mwijaku baada ya kuposti na kusema kwamba yeye na mke wake wanapendana sana. Hamisa Mobetto akaja kusema kwamba jamani, na Mwijaku kumwambia kwamba usijisaulishe, tunasubiri show ambayo tunaifanya huko Nigeria. Pia tunahitaji collab nyingi huko Nigeria. Unaona maoni gani? Uweke comment yako basi tutapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.